Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma za ziada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, na furaha tele kwa mara nyingine tena leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025 tumekuja katika wilaya ya Bahi katika dhumuni lile lile la kuendelea kusaidiana kutoa mahitaji mbalimbali kwa wanafunzi na wajane. Ile shule tulisaidia wanafunzi 510 mwaka 2018, lakini mwaka unaofuata 2019 mwanzoni tulibahatika kusaidia wanafunzi 300 katika shule ya msingi By Mission, na imani tunaifahamu ndivyo eh? Kwa By Mission pale tulisaidia wanafunzi wa darasa la kwanza, la pili na la tatu. Tulisaidia wanafunzi hao pale, tulisaidia karibu ya wanafunzi 180 hivi. Then vifaa vilibaki vingi, tukapangiwa tena na mkuu wa wilaya tuende shule moja inaitwa Baisokoni hii ya hapa jirani. Si ndio? Na 20 hatukufanya program yoyote mwaka 2020 mwaka mzima kwa sababu ya janga la corona pale. Kwa hiyo programu zetu nyingi zilisimama. Lakini mwaka 2021 tulikuja tena Bahi chini ya ofisi ya shekhe wa wilaya, tulihusiana sana sana na wakina mama 100 tuliwapatia pale, ilikuwa ni karibia na sikukuu, kwa hiyo tukaona bora tugawe sadaka ya mchele. Kwa hiyo tuligawa kwa kina mama 100 pale wilaya Kigwe, sio wilaya Bahi katika mji wa kule wa Kigwe. Tulifanikiwa programu ambayo iliratibiwa pale pale ndani ya msikiti wa Sheikh wa wilaya. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jitihada hizi. Lakini pia tumerudi tena 2025 leo tupo hapa kwa ajili ya programu hii tena ya wanafunzi na wajane. Lakini leo tumerudi tena. Nini ambacho nachotaka kukisema? Tunafanya mara kwa mara kwa sababu sisi ni viongozi wa mkoa chini ya ofisi ya Sheikh wa mkoa Sheikh Mustafa Rajab Shaaban, kwa maelekezo kwamba sisi kama viongozi wa dini tuna nafasi kubwa ya kusaidia umma na umma tunaongoza ndio hawa hawa tulionao. Kwa program nyingine kwenye wilaya zingine ikiwemo wilaya ya Kondoa chini ya Mheshimiwa Ashatu Kijaji, kila Ramadhani huwa ana program ya mashindano ya Qur'an na imani kwenye TV mnayaona, si ndio? Yale mashindano ya Qur'an ya Ashatu Kijaji, na mwaka huu insha Allah kama hakutokuwa na changamoto yoyote yatafanyika tena. Kwa hiyo kadiri anapoyafanya kule anakoyapeleka, na sisi huwa tunapeleka nini? Mahitaji. Sisi tuko pamoja eh? Alifanyaga Bereko na sisi tukajikusanya mahitaji tukapeleka huko huko Bereko. Aliyafanya Masange na sisi tukajikusanya mahitaji tukapeleka kule kule Masange. Na mara ya mwisho hapa kayafanya hapa katikati kwenye baridi baridi panaitwaje? Kwa katibu wa Juvikiba Kondoa, wilaya Kondoa pale kwa katibu wa Juvikiba kwa kina Ndoro pale. Nako pia mwaka jana walilahi alhamdu tuliweza kuwafikia na kuwasaidia. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunaweza kuyagusa na walilahi alhamdu tumefanikisha kwenye hilo. Lakini vile vile kuna wilaya ya Kongwa, wilaya mbali nayo tumeifikia chini ya ofisi ya mkurugenzi pale, tumefanikisha hilo kwa wajane kule tumewapa mahitaji. Lakini vivyo hivyo tumekuja hapa Mbande kwa katibu wa Juvikiba anaitwa Omar Nguzo, naye vile vile pale tuligawa mahitaji walilahi alhamdu. Lakini vile vile pale pale Gaddafi chini ya ofisi ya Sheikh wa mkoa Sheikh Mustafa Rajab Shaaban, nako tulifanikiwa kusaidia wajane 50. Kwa hiyo hizi ni program ambazo tunazifanya mara kwa mara, lengo kwanza kuweza kuonana, kwa sababu sisi ni viongozi wa mkoa, ni mara chache sana kuweza kuja huku kuonana. Kama hatutojitengenezea matukio haya madogo madogo, Ya kuweza kuja kusaidia, basi najikuta ni mara chache sana kuja. Kama sijakosea mimi mara ya mwisho kuja ni kwenye msiba wa mwenyekiti, kama sijakosea ni mwenyekiti katibu. Ni katibu wetu wa JUAKITA, Allah mrehemu, tulikuwa naye pale. Kwa ile siku ndo mara ya mwisho viongozi wengi wa mkoa tulikuja. Mnakumbuka eh? Tuko pamoja. Kwa hiyo tokea pale viongozi wengi hatukuja. Kwa hiyo hizi program tunavyozifanya zinasaidia sana viongozi wa mkoa pia kuweza kushuka huku chini. Walillahi alhamdu, tunaendelea nazo na insha Allah tunaomba kwa hiki kidogo muweze kukipokea na kuendelea kutuombea dua ili tuweze kuleta zaidi na zaidi. Mafanikio yapo. Mafanikio yapo. Mafanikio mojawapo ni kwamba ukiachilia mbali ushirikiano, inasaidia sana hawa ambao wanaochangia hawa kuweza kuja kuona nini ambacho kinachohitajika huku. Watu wakiwa mjini wanajisahau nini ambacho watu wanakipata huku. Mwisho kabisa, wilaya ya Bahi ina maeneo mengi sana kuweza kuyafikia. Tunasema kwamba jiografia yake haijakaa vizuri sana. Kwa hiyo mara ijayo pia kuna wenzetu pia kwa mwenyekiti wa Bahi, kwa maana ya mwenyekiti wa JUAKITA. Kwa hiyo inshallah programu inayokuja, kwa sababu tushafanya kwa shekhe wa wilaya, leo tumemletea jambo hapa mwenyekiti wa BAKWATA huko wilaya Bahi. Kwa hiyo mara ijayo inshallah basi tutaelekea moja kwa moja za Maero kule na Mayamaya kwa ajili ya kumpa nguvu pia mwenyekiti wa JUAKITA wilaya Bahi, lakini vile vile kumpa nguvu pia katibu wa JUVIKIBA wilaya Bahi ambaye naye anapatikana maeneo ya kule. Kwa hiyo tutazidi kuwafikia wilaya ya Chemba na kwa wilaya alhamdu tunawafikia sana sana sana. Kwa hiyo inshallah programu zetu ni endelevu na tutaendelea kuzifanya. Nisipoteze muda mwingi sana wa kuzungumza, nirudishe kipaza sauti kwa ajili ya mwendelezo.